Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat wa la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Mimma khati'atihim, kutokana na ukoseaji wao, ughriqu, waliangamizwa kwa kuzamishwa maji hapa duniani, waliangamizwa. Faudkhilu nara, na akhira wanaingizwa motoni. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, hawakumpata badala ya Allah yoyote wa kuwanusuru. Allah wamemkataa. Kwa hivyo kama kuna miungu walioitegemea hawawezi kumpata wa kuwanusuru na adhabu aliyohukumu Allah. Waqala Nuhun, na Nuhu alisema kumwomba Mola wake, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Mola wangu usibakishe katika hii ardhi katika makafiri hata mmoja akawa anaduruduru katika mitaa, waangamize wote. Hoja yake akasema, innaka intadharhum, hakika wewe Allah ukiwaacha hawa, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Na kama tunategemea labda patapatikana kizazi kutokana na hawa, hilo ni jambo haliwezekani. Wala yalidu, hawazai, illa fajiran kafara, hata kizazi wanachozaa kinakuja vile vile tu, kizazi kiovu kikafiri. Rabbi ighfirli waliwalidayya, Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili. Waliman dakhala baiti ya mu'minan, na kila aliyeingia nyumbani kwangu akawa mu'min msamehe. Walilmu'minina walmu'minat, na uwasamehe waumini wanaume na wanawake. Wala tazidi dhalimina illa tabara, na usiwazidishie madhalimu ila maangamizi tu. Mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, yani min ajli dhunubihim wa ijramihim, kwa ajili ya madhambi yao na makosa yao, jinsi walivyokuwa wanaishi na kukosea kwa maksudi. Wa israrihim ala alkufri watughyani, na kwa sababu ya kule kung'ang'ania kwao, kuendelea kwao katika ukafiri na uasi. Ughriqu, walihukumiwa kuzamishwa maji. Ughriqu bitufani, waliangamizwa kwa kuzamishwa maji ya mafuriko makubwa. Wa udkhilu niran, na akhera wataingizwa motoni. Qala fi tashili, Sheikh aliandika tafsiri ya Tashili amesema, wa hadha min kalami llahi ta'ala ikhbaran an amrihim, Haya sasa si maneno ya Nuhu, hii ni ukhabarishaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatutaarifu alichowafanyia. Wama fi mimma, na hiyo ma katika neno mimma khati'atihim ziyadatun litaakidi, hiyo kazi yake ni kuonyesha mkazo au msisitizo. Wa innama, na si vinginevyo, qadama hadha almajruri litaakidi aidan, ametanguliza hii majruri kuonyesha mkazo vile vile. Min siku zote inatia jari, kwa hiyo kaiweka hapo pia kwa mujibu wa nahau, ina kazi ya kutilia mkazo kwamba hilo neno limeongewa kwa msisitizo. Liyubayina, ili abainishe, anna ighraqahum wa idkhalahum an-nara, kuzamishwa kwao watu hawa kwenye maji na kuingizwa kwao motoni, innama kana bisababi khatayahum, kulitendeka kwa sababu ya makosa yao, hawakuonewa. Wahia, na makosa yao walioyafanya, alkufru wasairul maasi, wameukataa ujumbe wa Allah na wakafanya maasi mengine mbalimbali. Kwa hiyo walikuja mjumbe awaelekeze, wakamkataa na wakayakataa hayo maelekezo. Kwa hiyo wakaangamizwa duniani na akhera, wanaishi kwenye adhabu milele. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara. Hukumu kwa mazoea yetu hapa duniani huweza kutenguliwa. Huenda aliyehukumiwa katika mwenendo wa kesi pakafanyika makosa, akakata rufaa, akasalimika kwa sababu rufaa imemtoa kutokana na makosa ya kimaamuzi yaliyofanyika kwenye kesi yake ya msingi. Au inawezekana kahukumiwa na mahakama ikamtia hatiani, akatokea mwenye sauti juu ya mahakama akamwambia, toa hiyo hukumu, weka nyingine, muandikie release huyu, tunamhitaji kwa mambo mengine. Maamuzi yakabadilishwa. Huenda alihukumiwa mtu kwenye mahakama ndogo, akalipandisha shauri lake kwenye mahakama kubwa kuliko hii. Mahakama kubwa ikamnusuru mtuhumiwa kwa sababu ina maamuzi juu ya mahakama iliyotoa maamuzi ya awali. Na duniani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mwenye hatia akatoka hatiani. Kahukumiwa lakini akasalimishwa na adhabu. Hawa pamoja na nguvu waliokuwa nayo duniani, dola kubwa, lakini Allah anasema alipotoa maamuzi yake hawa hawakumpata wa kuyapindua maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yajidu lahum, hawakumpata min dunillahi, ukimwacha huyo Allah ambaye wao ndo washamkataa, ukimwacha Allah hawawezi kumpata mwingine ansara atakayekuwa na uwezo wa kuwanusuru. Lam yajidu man yansuruhum, hawakuwapata wanaoweza kuwanusuru. Au yadfau anhum adhab Allahi, au watakaowakinga na adhabu ya Allah. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, wa fihi ta'ridun biittikhadhihim alihatan min duni llahi ta'ala. Kauli hii inaaridhia kitendo walichokifanya ambacho ni kosa kubwa. Mungu wa kweli wamemkataa, wakajifanyia miungu mingine isiyokuwa na uwezo. Ndo alichokiwasilisha hapa Allah. Wamepigana na mtume wa Mungu kwa sababu ya kulinda miungu yao. Yaani miungu inalindwa na wenye kuwaabudia. Sasa kama hiyo miungu ina nguvu, inamzidi huyu Mungu wa kweli aliyekuja aliyewatumia mtume, walitegemea labda wapate nusra kwa miungu yao, lakini Allah anasema hawakupata nusura hiyo. Hawakutokea wowote waliokuwa na uwezo wa kuwanusuru watu hawa badala ya Allah.
Na Allah mwenyewe kwa sababu amemkataa na yeye akawakataa. Wa annaha ghairu qadiratun ala nasrihim. Aya hii inatuelezea hiyo miungu ambayo waliitetea haikuwa na uwezo wa kuwanusuru kutokana na adhabu ya Allah. Waqala Nuhun, na Nuhu amesema. Hii inarifaa katika hiyo statement ya Nuhu. Sasa baada ya hii intervening aliyoifanya Allah hapa, anaturejesha kwenye ripoti ya Nuhu. Waqala Nuhun, na Nuhu alishasema katika maombi yake kwa Mola wake, kasema: Rabbi, ewe Mola, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usimuache yoyote katika makafiri kwenye ardhi hii akawa ana duruduru, yani usimbakishe hai hata mmoja. Na akajenga sababu yake akasema, innaka intadharhum, hakika we Allah ukiwaacha hawa, yudhillu ibadak, hawa waja wako wachache niliowapata watashindwa kuvumilia kukaa na mimi, wanaweza wakashawishika na wakawafuata hao. Kwa hiyo waondoe kwa usalama wa hawa tuliowapata. Na kama tunategemea kizazi, wala yalidu, hawa watu hawazai ila isipokuwa kila wanachokizaa fajiran kafara, kinakuja ni kiovu kikafiri. Kwa hiyo hatutegemei kheri yoyote kwa hawa watu, labda shari ndo tunaotegemea. Sasa kwa kujikinga na hiyo shari, bora hawa watu wa shari waangamizwe. Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ai, maana yake waqala Nuhun, na Nuhu alisema katika maneno aliyosema kumwambia Mola wake, rabbi la tatruk ahadan ala wajhi al-ardi min al-kafirin, Mola wangu usimwache hata mmoja juu ya uso wa ardhi katika makafiri. Rabbi, ewe Mola, la tatruk ahadan, usimwache hata mmoja, ala wajhi al-ardi, juu ya uso wa ardhi, min alkafirina, katika makafiri hawa hawafai. Qala fi tashili, mwanachuoni kwenye tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema hivi, wa dayaran, hili neno dayaran min alasma'i almustamila fi nafyi, min alasma'i almustamala fi nafyi. Dayaran ni katika majina yanayotumiwa katika negative sense, kukataa kitu. Fi nafyi al-am, kukataa kwa ujumla jumla. Yuqalu, panasemwa hivi, ma fi dari dayar, imechukuliwa collectively, ma fi dari dayar, kwenye mji hapana aliye hai anayetembea, wote manake ndo amekwisha. Ndo maana akasema inatumika in negative sense collectively, kwa wote. Kwa hiyo kasema hawa watu umma wangu huu, mi naomba usimbakishe hata mmoja, ndo maana yake kwa msisitizo kabisa. Akisema ma fi dari dayarun, ai maana yake ma fiha ahadun, kwenye mji huu, au kama tutaichukulia dari ni nyumba, kwenye nyumba hii hamna mtu, hamna mtu hata mmoja. Kwa hiyo kwenye hii ardhi yako Allah, Nuhu anasema usimbakishe hata mmoja katika hawa makafiri, minal kafirina, usimbakishe hata mmoja, hawafai, hawafai, hawafai. Ukimbakisha mmoja tatizo. Thumma allala dhalika biqaulihi, alafu Nabii Nuhu akatoa sababu ya kuomba hivyo. Kwa nini kaomba wasibakishwe?
Waangamizwe wote. Sababu yake akasema, innaka intadharhum yudillu ibadak, hawa watu wana nguvu ya ushawishi, yani wanaweza kulazimisha jambo lao kwa nguvu. We uchukuliwe, upigwe fimbo, uchomwe moto, maana watu yote wanayafanya. Unachukuliwa umefungwa pingu, alafu wanaunguza plastiki, plastiki la aina yoyote ile, linawaka moto, linayayuka, ule utomvu wake unaoyayuka na moto unadondoshewa. Au inachukuliwa pasi inawekwa kwenye moto, kama inatakiwa kupigiwa nguo, unabandikwa nayo pa. Anakulazimisha sema ninavyotaka mimi, unasema anavyotaka yeye, japo una hakika sio sahihi, lakini unasema fikra yako nikisema labda nitasalimika na adhabu. Ukishasema moja atakuadhibu kwa adhabu nyingine, akulazimishe jengine. Sasa hawa watu wameshasema wamechoka, mie mwenyewe weshanitishia maisha, kama ninafariki mimi au wachache nilowapata watabakia, watawalazimisha warudi kwenye dini yao, au na wao watapotea kama mimi ambapo na mimi nitakavyopotea. Kwa hiyo usimbakishe hata mmoja, kwa sababu hawa watu sio watu wazuri. Wanaweza wakakulazimisha jambo baya ufanye na ukafanya, utalifanya huku unalia, huku unachukia, alafu utalizoea tu, ukitaka usitaki. Kwa hiyo hawa bora waondoshe, tuwanusuru hawa wachache tuliowapata. Innaka intadharhum, hakika yako Allah ukiwaacha hawa, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako wanaokuabudu walioamini. Innaka in abqaita minhum ahadan, hakika Mola wangu ukimbakisha katika hawa hata mmoja, angalau mmoja, adallu ibadak, atawapoteza waja wako, an tariqil huda, amtoe kwenye njia ya uongofu. Unalazimika ufate taratibu zetu za nchi. Ukizingua tutazinguana. Kakukazia macho, kakushikia silaha, anafanya anayoweza kuyafanya, unamtii kwa sababu ya kumwogopa na kwa sababu ya kutaka salama yako. Na ukimtii kwenye jambo la kumwasi Allah, ukifia huko huna salama, hata kama ulitezwa nguvu unavyosema, lakini ndo ushakubaliana naye, ushaenda kubaya. Kwa hiyo Nabii Nuhu alitoa ombi hilo kwa sababu hiyo. Hawa watu wao haki hawaikubali kwa gharama yote, hawaikubali. Ukisema uache na hao waliokubali hawana salama, watalazimishwa waende upande huo. Na kama tunategemea labda patapatikanwa watakaokuja baadaye, asema na hili mimi nimelikatia tamaa. Wala yalidu, watu wenyewe hawazai illa fajiran kafara, isipokuwa kila wanachokizaa ni kitoto kiovu kikafiri. Wanasema katika baadhi ya vitabu vya tarikh na sira, ilikuwa mtu anazaa mtoto wake, na watu wa zama hizo walikuwa wana umri mkubwa. Mtoto anapokuwa kishakuwa na akili ya kuambiwa jambo akafahamu, anahifadhishwa vitu, anachukuliwa na babake mpaka kwenye njia ambayo anajua Nuhu hapa atapita. Akipita Nuhu kwa mbali, mtoto anaambiwa kashikwa sikio na babake, unamuona mzee yule, yule jitahidi usije ukaonana naye. Ukimuona kwa mbali badilisha njia, yani usije ukampitia karibu kabisa, wala kusikia anasema nini. Yule mchawi, yule kuhani, yule hivi, yule hivi. Mtoto anatishwa, anaaminishwa vile vitu ambavyo katika jamii huwa vinapatikana. Kwa Kwa hiyo mtoto anachukua msimamo wa mawaidha yaliyoongelewa kwa msisitizo na baba yake, anamchukia Nuhu. Moyoni kabisa anapandikiziwa chuki dhidi ya mtume. Kwa hiyo anakuwa nayo, anakuwa nayo. Sasa wakubwa wanapanga, wanamtukana, wanamkejeli, na watoto ndo wanaiona ile picha, wanakulia hivyo. Kwa hiyo wote wakawa ni against na mtume wa Allah. Akasema sitegemei kupata mtu akakaa akanisikiliza. Nyuma huko tuliondokea kwenye aya tulizoanza nazo, mbinu walizotumia, labda wakiwa pamoja wanashawishiana, nimchomoe mtu mmoja mmoja, nikae naye faragha, nimpe mawaidha, yote anasema haikusaidia. Walikuwa na misimamo mikali dhidi ya haki. Kwa hiyo sema sitegemei kama watazaa angalau watoto watakaokuja kuwa wanaambilika baadaye, wanaokuja wanafuata sera za wazazi wao. Wala yalidu illa fajiran kafara, ai maana yake wala yati min aslabihim, wala hakiji kizazi kutoka kwenye migongo yao, illa kullu fajirin wa kafirin, isipokuwa kila kinachozaliwa kinakuja kwenye misingi ile ile tu, ni kiovu kikafiri. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imam Fakhr Razi kwenye aya hii amesema, fa in qila, ikiwa patasemwa, kama muulizaji atauliza, kaifa arifa Nuhun dhalik, Nuhu kwani ana ghaibu, alijuaje kama hatutegemei kupata watoto wema kutoka kwenye migongo ya watu hawa? Kwa nini kawakatia tamaa? Alijuaje kwamba hawawezi kupatikana watoto wema? Kama kuna mtu atauliza hivyo akasema hapa Nuhu alikuwa na jazba, kulna, sisi tutamjibu hivi bilistiqrai, tena tunamjibu siku kutoka kichwani kwetu, tunamjibu kwa hoja za kimaandishi. Kuna nukuu, dondoo muhimu kwenye vitabu tunavyoviamini ambavyo ni aya, ndizo zinazopelekea tuseme alikuwa yuko sawa Nuhu. Fa innahu labitha fihim alfu sanatin illa 50 aman. Kwanza Nuhu hakutumwa leo usiku wa asubuhi akasema hivyo. Kakaa na hawa watu katika hali ya kuwalingania miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 anapiga kazi tu ya dawa kwa mapenzi kabisa, anawapenda watu wake. Miaka 950 ana uzoefu wa kutosha. Hiyo ni long experience alikuwa nayo. Faarifa, akafahamu kwa muda huo na jinsi uzoefu aliokuwa anaamiliana nao watu wake. Faarifa tabaahum wajaribahum, akajua tabia yao ya kimaumbile na uzoefu wake wa kukaa nao watu wake. Najua hapa tena sitegemei, sina tamaa. Wakana rajulu, na ilikuwa mtu katika watu wake wakati huo, yantiqu bibnihi ilaihi, anaongea na mwanawe, mtu anaongea na mwanawe. Au wakana rajulu, alikuwa mtu wakati huo, yantaliqu bibnihi, anaondoka nyumbani na mwanawe, kamshikilia mwanawe, ilaihi, anampeleka mpaka kwa Nuhu. Mzazi anajiona yeye fahari yake amlinde mtoto na kuja kuathiriwa na dawa ya Nuhu. Kwa hiyo mzazi anaondoka nyumbani na mwanawe, kamshika mkono, ilaihi, anampeleka kwa Nuhu. Wayaqulu, halafu anasema kumwambia, ya bunayya, e mwanangu we, mimi si ndo babako? Naam baba. Mwanangu, ihdhar hadha fa innahu kadhibun, Katika maisha yako utakayoishi, tahadhari na mtu huyu, huyu muongo. Mtu anapewa wasia tangu udogo, tena unakaririwa wasia huo, mtoto anachukua maneno ya mzazi wake. Mtu anatoka na mwanawe anakwenda naye kwa Nuhu, halafu anampa wasia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, e kitoto changu, ihdhar hadha, mtu huyu unamuona huyu, huyu tahadhari naye sana. Fa innahu kadhibun, huyu kwa hakika ni mtu muongo, asije akakwambia lolote ukamwamini. Muongo, muongo, muongo. Wa inna abi ausani, mimi si babako? Ndiyo. Basi na mie baba yangu alinihusia huyu mtu huyu. Unaona, kijana tangu udogo wake anamuogopa Nuhu, mpaka anafika kuoa anapata na yeye mtoto anamuogopa Nuhu, na watoto wake anawaogopesha Nuhu. Nafahamu eh? Kwa hiyo anamwambia mtu mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, ihdhar hadha, huyu mtu huyu tahadhari naye sana, kaa naye mbali. Fa innahu kadhibun, huyu muongo. Wa inna abi, mimi mwenyewe baba yangu, yani mtoto itakuwa wewe babu yako wewe, ausani, alinihusia bimithli hadha, kama mimi ninavyokuhusia wewe, na mimi leo nafanya hivyo hivyo. Fa inna abi ausani bimithli hadha alwasiya, baba yangu na mimi alinihusia wasia kama ninaokuhusia wewe. Kwa hiyo huyu mtu chonde chonde, usije ukamkalia karibu, usije ukamsikiliza kwenye analolisema, huyu muongo. Hayo ndo maisha aliyoishi Nabii Nuhu. Fayamutu alkabiru, inafikia wakati huyu mkubwa huyu baba huyu anafikwa na mauti, anakufa kwenye ukafiri wake. Wayanshau saghir ala dhalik, na yule mdogo aliyehusiwa anachukua msimamo ule na anakuja kufanya vile kwa mwanawe. Sasa huu si uzoefu wa kutosha huu, experience ya kutosha hii? Wanasema alijuaje? Alijua, ana uzoefu. Falidhalika qala, kwa sababu hiyo ndo maana akasema wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai ila kila wanachokizaa fajiran kinakuwa ni kitoto kiovu, kafaran ni kitoto kikafiri. Wameweka nidhamu nzuri nzima, system iko inalinda taifa lao, msimamo wao, sera yao isije ikabadilika, mila na utamaduni wao ibakie. Hii mpya kutoka kwa Mola Muumba hawakuwa na haja nayo. Walamma daa ala alkufari, baada ya Nabii Nuhu kuwaapiza makafiri, aqabahu biduai lilmuminin, upande wa pili akapeleka dua ya kuwaombea waumini. Kawaapiza makafiri, waumini akawaombea kheri. Faqala, akasema rabbi ghfir li, Mola wangu nisamehe, waliwalidayya, uwasamehe na wazazi wangu wawili, walmu'minina, na uwasamehe waumini. Rabbi ghfir li, Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, uwasamehe na wazazi wangu wawili, baba yangu na mama yangu, waliman dakhala baiti ya mu'minan, na kila aliyewahi kuingia nyumbani kwangu kwa imani, mu'min aliyenikubali msamehe. Walilmu'minina walmu'minat, uwasamehe na waumini wote wanaume na wanawake. Badaa binafsihi, ameanza kujiombea mwenyewe msamaha, Mola wangu nisamehe. Thumma biabawai, halafu kwa wazazi wake wawili, kawaombea wazazi wake wawili msamaha. Thumma ammama lijamii almu'minina walmu'minat, halafu tena akaleta taamim kwa waumini wote wanaume na wanawake umuman. Liyakuna dhalika ablaghu wa ajma, kauli yake itakuwa imemgusa kila muhusika na kawaombea kwa ujumla wao wote. Kaanza mwenyewe wazazi wake, alafu ndo akawaombea waumini. Wala tazidi dhalimina illa tabara, kafungia maneno yake kwa kuwaapiza watu wake kwa kusema, wala usiwazidishie madhalimu, labda wazidishie kuangamia. La tazid ya Rabbi, usizidishe ewe Mola. Man jahada biayatika, kumzidishia mtu aliyepinga aya zako. Wakadhaba rusulika, na akawakadhibisha mitume wako. Usimzidishie mtu wa aina hiyo, illa halakan wa khasara, labda umzidishie maangamizi na hasara. Fi dunia wal akhirah, kwenye dunia yake na akhira yake pia. Kwa hiyo dua yake Nabii Nuhu ikasikilizwa na Allah akafanya operation kubwa kama ilivyosimliwa kwenye sura tofauti tofauti. Wakaangamizwa watu wake kwa tufani. Wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru surati Nuhin, mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Nuh. Narudia tena hizo aya tulizosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mimma khati'atihim, kwa kukosea kwao, kutokana na kukosea kwao. Ughriqu, waliangamizwa kwa kuzama maji. Faudkhilu nara, na wataingizwa motoni. Falam yajidu lahum, na hawatompata au hawatowapata, min duni llahi, ukimwacha Allah, ansara, wa kuwanusuru. Hawatowapata wa kuwanusuru. Allah akishaamua hatokei anayeweza kuyaingilia kati maamuzi yake. Akamuuliza, ndo umehukumu vipi hivyo? Umewaonea, mimi nakata rufaa, futa kauli yako, mimi nitawatoa ukiwaingiza huko. Nani atafanya hivyo? Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, hawatopata badala ya Allah wa kuwanusuru. Waqala Nuhun, na Nuhu katika jumla ya maombi yake alisema, rabbi la tadhar ala al-ardi, Mola wangu usibakishe juu ya ardhi, minal kafirina, katika makafiri, dayaran, hata mmoja, futa wote hawa hawafai. Innaka intadharhum, hakika kama utawaacha hawa watu, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Hao wachache niliowapata watapotezwa pia. Wana nguvu, ni wengi, watafanya operation ya lazima hawa wabadilike, wakubaliane na sisi. Hakuna mwenye ubavu wa kuweza kustahamili hilo. Watatafuta salama yao, wapotee. Intadharhum yudhillu ibadak, ukiwaacha hawa watawapoteza waja wako. Wala yalidu, wala hawazai, illa fajiran kafara, isipokuwa wanachokizaa ni kiovu kikafiri. Rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu wawili, waliman dakhala baitiya mu'minan, na kila aliyeingia nyumbani kwangu kwa imani. Wana wengine walikuwa wanaingia kwa shari pia. Kila aliyeingia nyumbani kwangu akawa mu'min, msamehe. Walilmu'minina walmu'minati, uwasamehe na waumini wote kwa ujumla wao, wanaume na wanawake. Wala tazidi dhalimina illa tabara, na usizidishe chochote kwa madhalimu, labda maangamizi. Sura inayofuata Suratul Maarij. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Saala sailun biadhabin waqi', kauliza muulizaji. Saala sailun, kauliza mwenye kuuliza, biadhabin waqi', kaulizia hiyo adhabu ambayo kwa hakika ipo tu, itatokea tu. Lilkafirina, adhabu hiyo kwa makafiri, laisa lahu dafia, hakuna repellent, hakuna wa kuikinga, kuizuia isitokee. Hiyo adhabu makafiri itawafika tu. Wanaulizia adhabu ambayo ipo na makafiri itawafika tu. Minallahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah, ni maamuzi ya Allah mwenye maarij, vipando. Taruju lmalaikatu waruhu ilaihi, kwa kutumia vipando hivyo wanapanda malaika pamoja na kiongozi wao Jibril, wakaenda sehemu ambako wanachukua maagizo ya Mola wao. Wanatumia fi yaumin, siku, kana miqdaruhu 50,000 sana, siku wanayotumia makadirio yake kwa hisabu zenu nyinyi hapo duniani ni kiasi cha miaka 50,000. Fasbir sabran jamila, basi subiri subira njema, kuwa na subira. Innahum yarawnahu baida, wanauliza kwa stihzai habari hiyo ya adhabu, kwa sababu wao wanaona ili jambo liko mbali na uwezekano, wanakataa kabisa, haliwezekani. Innahum yarawnahu baida, wao wanaona ili jambo liko mbali kabisa. Wanarahu qariba, lakini sisi tunaona liko karibu sana. Mbona sisi tunaona muda mfupi tu. Tunaanza kwanza kusoma muhtasari wake. Suratul Maarij makkiyatun. Suratul Maarij ni katika sura za Maka. Wa ayatuha 44, ina 44 ayas. Aya zake ni 144. Suratul Maarij min as-suwaril makkiyya, sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Maka, awamu ya mwanzo ya utume kabla ya hijra. Allati tualiju usuli al-aqidati al-islamiyya, inazungumzia misingi ya itikadi ya Uislamu. Waqad tanawalat alhadithu anil qiyamati wa ahwaliha, imejumuisha maongezi yake suala la kiyama na vitisho vyake. Wal akhirati wa ma fiha min as-saadati washaqawa. Pia aya za sura hii zimezungumzia akhira, maisha ya akhira na yatakayojiri huko akhira, katika mgawanyiko wa watu waliokuwa wema na waovu, waliofanikiwa na waliofeli. Wa rahatan wa nasb, kuna raha na kuna shida akhira. Kuna watu watakaoishi maisha ya raha na wengine wataishi maisha ya shida. Wa an ahwali almu'minina walmujrimin, pia inazungumzia sura hali za waumini na hali za wenye makosa. Fi dari aljazai walkhuludi, hali zao zitakavyokuwa huko kwenye maisha ya milele, nyumba ya malipo na maisha ya milele. Wa mihwaru alladhi taduru alayhi suratul karima, core point ambayo sura yenyewe ndo inazungumzia, huwa alhadithu an kuffari Makka. Sura inawazungumza makafiri wa Maka, inatusimlia hali za makafiri wa Maka, wa inkarihim lilba'thi wan nushuri, na tabia yao waliokuwa nayo, wanakataa kata kata watu wakeshakufa hawafufuliwi. Walikuwa wanakataa kusema ile jambo ni uongo, haiwezekani, kama Nuhu alivyoitwa muongo na huyu mtume wetu naye kaitwa muongo na watu wake. Wastihzauhum, na pia sura hii inazungumzia ile kejeli yao bidawati rasuli, walikuwa wanafanya kejeli kwenye dawa ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hayo ndio yaliyomo katika hii sura. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa mwanzo wake sura hii tukufu bilhadithi an tughyani ahli Makka, kwa kutusimulia upotovu wa watu wa Maka, wa an tamarrudihim ala taati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na jinsi walivyokomaa wakakataa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, wastihzaihim, na jinsi walivyokuwa wanafanya istihzai bil indhari wal adhabi alladhi khuwifu bihi, walikuwa wanaifanyia kejeli na istihzai adhabu ambayo wameonywa nayo. Jamani, leo mnacheka, mbele kuna adhabu huko. Kwa usalama wenu kubalianeni na muumba wenu. Basi wao wakawa wanafanya kejeli, adhabu adhabu, nani atatuadhibu? Kwa hivyo kila wakihofishwa shari iliyowakabili wao walikuwa wanafanya istihzai, wanafanya mzaha. Wadhakarat mathalan, halafu hii sura ikataja mfano litughyanihim, mfano unaoakisi jinsi walivyokuwa hawa watu wapotovu. Bima talabahu ba'du sanadidihim, kwa lile dai walilolidai baadhi ya viongozi wao. Wa huwa kitu walichokidai watu wa Maka, ambaye kiongozi wao katika viongozi wa Maka, kiongozi aliyedai dai moja baya anaitwa An-Nadhar ibn al-Harith. An-Nadhar ibn al-Harith ndiye aliyedai dai baya la kejeli na dharau. Hina daa, pale alipoomba, kaomba an yanzila Allahu alayhi wa ala qaumihi al-adhab al-ajil. Kasimama mbele ya kadamnasi ya watu mchana, akaomba kwa Allah kwa kejeli kabisa. Nadhar anasema, Muhammad anasema Mungu wake yuko karibu, ndio. Anasema akiombwa anajibu, ndio. Si mnamsikia akisema hivyo? Nasikia. Sasa mimi nasimama namuomba Mungu wake, alafu msikie kama atanijibu. Akinijibu muaminini Muhammad, hakunijibu muongo. Mnasikia hicho kitu. Kwa hiyo anataka kuwahakikishia watu wake Muhammad muongo, yote anayokwambieni muongo. Anasema Mungu yupo karibu, tukimuomba anasikia, anajibu. Sasa mimi niko hapa namuomba Mungu wa Muhammad atujibu, akitujibu muaminini. Unaona watu wanavyofanya hivyo. Liyastamtau bihi fi dunya, ameomba adhabu ya karibu iwafikie. Liyastamtau bihi, anaona hii jawabu ya swali langu haitopatikanwa. Isipopatikanwa jawabu nililoliomba sikujibiwa, itathibitika Muhammad ni muongo, watu wote wataachana naye, hawatomwamini, wapate kustarehe kwenye dunia yao kabla al-akhira. Kaomba aletewe anachoomba, kama hakikuletwa watu wote waamini kwamba anachohubiri Muhammad ni uongo, watu waendelee na mambo yao tu, wasimsikilize. Wadhalika mukabaratun fil jahudi wal inadi, madai yake huyu bwana yalikuwa ni kiwango cha juu cha kibri, na kaonyesha yeye kupinga, upeo wa kupinga. Ndio maana Allah akasema saala sailum biadhabin waqi', muombaji mmoja kaomba adhabu ambayo kwa uhakika ipo. Allah anasema kwa uhakika ipo, lakini hajaileta. Kaomba adhabu ambayo ipo, kuna siku atakutana nayo hiyo adhabu. Lilkafirina, tena adhabu hiyo kwa makafiri, laisa lahu dafi', haina kinga, hakuna anayeweza kuizuia. Minallahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah mwenye vipando. Kwenye sura Al-Anfal Allah kataja maneno alosema mtu, akasema Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqa min indik, ikiwa haya anayoyasema Muhammad ni haki inayotokana na wewe, Haya anayoongea umemtuma kweli? Kama umemtuma kweli, faamtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alimin. Dua hiyo kaomba mtu hadharani mbele ya watu, ewe Mola, taka mwita kwa adabu, Allahumma, ewe Mola. Sikawauliza watu, si anasema anasikia Mungu wake eh. Si anasema yuko karibu eh. Sasa namuomba mimi, mnasemaje? Namuomba, omba. Akasema Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqa min indik, in kana ma yaquluhu Muhammadun haqqun min rabbik, kama anayoyasema Muhammad ni kweli yanatoka kwako, faamtir alaina hijaratan minas samaa. Hii kama kweli tunyeshe mvua ya mawe, kama anayosema ni kweli tuletee mvua ya mawe. Au itina biadhabin alim, au kama hukupenda hiyo tuletee adhabu yoyote mbaya inayouma. Halafu haikuja adhabu. Mambo yakaendelea poa tu, lakini Allah akasema sababu kwa nini hakuleta adhabu. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Allah hakupenda kuwaadhibu wakati na wewe upo mbele yao. Hiyo ndo sababu iliyozuia. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, manake ndo mtume yuko hapo, waumini wako hapo, makafiri wako hapo. Halafu wasema kama anachosema huyu mtume, huyu anayesema mtume umemtuma, anachosema kama ni kweli, tunyeshe mvua ya mawe. Na wallahi Allah anao uwezo wa kuleta hiyo mvua ikawa matone yake yanachagua, jiwe linachagua limpige nani, kama walivyofanyiwa watu wa Lut. Anao uwezo wa kufanya hivyo, lakini anasema sikuona jambo la busara kufanya hichi kitu mbele yenu. Wewe mtume, wanaokufuata wapo, sikutaka kufanya hivyo. Halafu sababu ya pili, wama kana Allahu yuadhibahum wa hum yastaghfirun, Allah hakutaka awaadhibu huku wanaomba msamaha. Yani mtu anatamka maneno hadharani kiushabiki tu ili awathibitishie watu uongo, haiwezekani, haitokei, lakini moyoni asema Mungu sije ukaleta kweli hivyo, natania tumie. Najua uwezo huo unao, lakini ndo unajua tena mambo ya mjini, ushabiki. Kamuona moyoni mwake anazungumza pumba, utumbo, maneno maovu, lakini moyoni anaogopa. Allah akasema basi hapa sileti, lakini kuna siku ataiona adhabu. Ibtadaat suratul Karim, aya ndo hiyo tumemaliza. Thumma tanawalat alhadith, halafu sura hii aya zake zikasimulia hadithi anil mujrimin, kuhusu watu wenye kufanya jarima, makosa. Fi dhalika alyawmi alfadhi, hali yao itakavyokuwa kwenye hiyo siku ya kufadhaisha. Alladhi, siku ya kiyama, siku ikija hiyo adhabu, hiyo ni siku ambayo tatafataru fihi samawatu, mbingu zitapasuka kwa hicho kiyama. Watatatayaru fihi aljibal, na milima itang'oka juu ya ardhi iwe inapeperuka angani kama yanavyoenda mawingu. Fatasiru kasufi almulawwan alwanan ghariba, milima itakuwa ni kama sufi ambayo inachukuliwa na upepo, alafu ilotiwa rangi ngeni za ajabu ajabu, haijapata kutokea. Yauma takunu samau kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihn wala yasalu hamimun hamima. Hiyo siku mbingu zitakuwa zimebadilika rangi, rangi yake itakuwa ya kigeni. Sasa hivi tukiangalia juu tunaona blue blue tu, lakini siku hiyo mbingu itabadilika rangi, itakuwa ina rangi ngeni kabisa, kalmuhli, kama bronze, shaba ile nyekundu nyekundu vile, ndo mbingu zitakavyokuwa. Watakunu aljibalu kalahni, na milima nayo itakuwa miepesi kama pamba au sufi. Wala yasalu hamimun hamima, na siku hiyo Marafiki hawatotafutana wala hawaulizani haja. Marafiki wa karibu hawatotakana wala hawaombani, nisaidie hivi, nisaidie hivi, unasemaje mwenzangu? Hamna nafasi hiyo. Yubasarunahum, si kama hawaonani hivyo, wataonanishwa. Hawatakani msaada kwa ugumu wa hiyo siku, si kama hawaonani. Yubasarunahum, wataonanishwa, wawe wanaonana lakini hawaombani. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, mwenye makosa atatamani lau ajikomboe na adhabu itakayotokea siku hiyo kwa kuwatoa wanawe wote aliozaa. Atatamani wanangu, kwa sababu mali yangu mwenyewe nimezaa mwenyewe, nimelea kwa tabu, hawa nimpe Allah adhibu, mie aniachie. Hapa si alikuwa anawapenda wanawe, siku hiyo atatamani wale wanawe wote, kwa sababu ni wake, awatoe fidia, yeye asalimike. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani na mkewe na ndugu yake. Yani mimi ndo kaka mkubwa, hawa ndugu zangu wote Allah chukua adhibu. Huyu mke wangu nimemuoa kwa gharama, chukua huyu adhibu, mie uniachie. Anatamani tu mtu hiyo hali, kiasi ni vitu vya kutamani tamani. Wa fasilatihi allati tuwihi, atatamani na wale waliokuwa wako nyumbani mwake anawaendesha. Watu wako nyumbani kwake kama wafanyakazi, watoto wa ndugu yake, wanani, hawa nilikuwa na wahudumia, wangu mimi hawa, Allah chukua badala yangu. Yote atatamani mtu, kama kwamba hao hawatoshi. Waman fil ardi jami'an, viumbe wote waliopo ardhini atatamani wawe wake, awapeleke kwa Allah adhibu, thumma yunjihi, kesha yeye asalimike. Kala, hiyo itakuwa mwenyewe anatamani, lakini haiwezekani, haitofanyika. Summa istatradat as-suratu ila dhikri tabi'ati al-insan, halafu sura ikatupa maagizo mengine, ikatutajia tabia ya binadamu, ndo sisi tabia yetu. Fa innahu, hakika ya binadamu tabia yake, yajzau inda shiddati, akipatwa na shida anakuwa mwepesi wa kuomboleza, kukata tamaa, kuvunjika moyo, shida imemlemea. Akaangalia uwezo wake binafsi mdogo wa kujitoa kwenye hiyo shida, anakuwa katika hali mbaya ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuomboleza, tabia ambazo Allah hapendi. Wayabtaru inda ni'mati, lakini the opposite is the case. Binadamu huyu huyu akipewa neema hufanya batara, akawa ni mwenye israfu ya matumizi, lugha zake mbaya, matendo mabaya kwa sababu ya neema. Na hili tabia hii pia Allah hapendi. Ni kama ile kwenye Suratul Fajr, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Kibri na jeuri, anasema hivyo. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Akitahiniwa kwa kukadiriwa riziki zake, mambo hayanyoki kama anavyopenda, kulalamika, akamlaumu Allah, Allah kanidhalilisha, kanifanya mnyonge. Kwa hiyo kwenye neema anakuwa na batara. Fayamnau haqa alfaqiri walmiskin, akineemeshwa yeye huwa anazuia haki za mafakiri na maskini, hatoi zaka wala sadaka, na hicho chake alichonacho anatumia kwa fujo kwenye maasi, ndo shukurani yake. Kwa hiyo akinyimwa inakuwa kosa, akipewa inakuwa kosa. Ndo tabia ya binadamu. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Thumma tahaddathat anil mu'minin, alafu sura aya zake zikazungumzia habari za waumini. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao waumini. Wamattasafu bihi min jalaili sifati, aya zilizofuata zikawataja waumini na wasifu waliosifikana nao, wakuwa wanapambika na sifa njema, sifa tukufu tukufu.
Wa fadaili al-akhlaqi, na wanakuwa na akhlaqi nzuri waumini. Wabayanat, na pia sura aya zake zikabainisha ma aadda Allahu lahum, kile ambacho Allah amewaandalia hao waumini, min azimi al-ajri, kawaandalia ujira mkubwa, fi jannati al-khuldi wan naim, kwenye pepo ambayo wataishi milele yenye neema nyingi. Kama hiyo, ila almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, mpaka mwisho wa maelezo. Thumma tanawalat, alafu ikaelezea sura hii alkafarata almustahziina birrusuli au alkafarata almustahziina birrasuli. Aya baada ya hizo za wenye kusali waumini wema zikawataja makafiri wanaomfanyia istihzai mtume huyu huyu mtume wetu. Atamiina fi dukhuli jannati naim, pamoja na kwamba wamempinga mtume, hawakuikubali Qur'ani, kitabu walichopewa, bado wanasema kama kuna maisha basi sisi ndo tunastahiki. Kama Allah kaandaa pepo, hiyo pepo tunaingia sisi, nyinyi hamwendi. Nyota njema inaonekana asubuhi. Si hapa waheshimiwa, si ndo tuna maisha, alafu mkatupite nyie huko, yani nyie ndo mkaishi vizuri? Wapi bwana? Anajiona mtu kama mambo yalivyomnyookea duniani, hata akirudi huko mambo yake yamenyooka tu. Sasa mali zake atapewa nani? Anaona kama alikuwa kalala tu, akiamka na mali zake anazo mwenyewe. Maisha kama kawaida, atajenga nyumba nzuri, atatumia atakavyo. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in anil yamini wa anil shimali izin ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Wa khutimat as-suratu al-karima, na imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake bilqasami aljalili birabbil alamin, kwa kiapo kitukufu kumwapa Mola wa walimwengu, ala anna albatha waljazaa haqqun la raiba fihi. Allah uko mbele kaapa, alichokiapia ni kuthibitisha kwamba kufufua watu na kuwalipa walichokifanya ni haki, hilo tukio litatokea, hamna shaka. Watu wana shaka, lakini Allah anasema hilo suala lipo, halina shaka. Wala na ameapa Allah kuthibitisha kwamba anna Allah ta'ala qadirun ala an yakhluqa khairan minhum, kaapa kuwathibitishia watu uwezo wa kuwaumba viumbe bora kuliko wao anao. Yani Allah anaweza kusema binadamu waliopo sasa hawako sawa, sijawapenda, ngoja niondoe hawa nilete wengine bora kuliko hawa. Uwezo huo pia Allah anao. Hawa naona hawanisomi vizuri, ngoja nifyagie wote alafu nilete wengine. Anao Allah uwezo huo. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum wama nahnu bimasbuqin. Ila qawlihi ta'ala khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawmu alladhi kanu yu'adun. Kutokana na wakati bora tuweke hapa. Tumesoma kwa muhtasari maelezo ya Suratul Maarij. Tafsiri yake tutakuja kuanza kusoma kesho inshallah. Kwa leo tunafika hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.